Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena kunako chaneli hii. Kikubwa tu ni kuhakikisha unaweza una subscribe channel hii na unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata habari zetu. Sasa nikujuze matokeo ya mchezo baina ya klabu ya Polisi Tanzania dhidi ya klabu ya Yanga Sport Club, ambapo mchezo umemalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Sasa mchezo unaofuata ni mchezo baina ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kagera Sugar, ambapo mchezo wa mwisho Kagera Sugar aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mbao, wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Lipuli FC, ambapo sasa Simba wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 56, wakati Kagera Sugar wako nafasi ya tano wakiwa na jumla ya pointi 37. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeshawekwa hadharani, ambapo Aishi Manula ataanza golini kwa siku ya leo, yuko Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, yuko Pascal Wawa, Jonas Mkude, Luis Miquissone ambaye kwa siku ya leo ameweza kuanza kunako kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Clatous Chama, Meddie Kagere MK14 ambaye kwa sasa anaongoza kwa ufungaji wa magoli akiwa na magoli 12, wakati John Bocco Adebayo akiwa captain wa Wekundu wa Msimbazi kwa siku ya leo, ambapo mchezo dhidi ya Lipuli FC aliweza kufunga goli moja na kufanya timu hiyo kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Namba 11 atacheza Francis Kahata, wakati kwenye sabu pale yuko Beno Kakolanya, Gadiel Michael Mbaga, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Sharaf Shibobu, Deo Kanda pamoja na Hassan Dilunga HD. Sasa hichi ndo kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanashuka uwanjani majira saa 1 kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Ni yapi maoni yako kutokana na kikosi hichi? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia channel hii na mimi nitapita nayo. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, zeni unabofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uzao wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Pia nikukumbushe mchezo huu utakuwa live kupitia channel hii, acha kufanya tu ni wewe uweze kubaki nasi. Lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.